Taarifa zinaeleza kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo ameomba kujiondoa katika baadhi ya majukumu ya timu hiyo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia kutana na notification kwenye channel yetu. Lakini kama bado hujafanya hivyo, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bana, kutoka saa hizi tunaambiwa Mo atishia kujiondoa Simba, na ni kwamba taarifa ambazo zimeenea kuwa zinaeleza kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo ameomba kujiondoa katika baadhi ya majukumu ya timu hiyo. Taarifa hiyo imekuja siku moja baada ya mkutano wa aliyekuwa ofisa habari wa Simba Haji Manara kufunguka juu ya mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika klabuni hapo pindi alipokuwa akihudumu. Manara alifanya mkutano na waandishi wa habari juzi Jumatano katika hoteli ya Serena, ambapo katika mazungumzo yake alitoa tuhuma nzito kwa baadhi ya viongozi wa Simba akiwemo mtendaji mkuu Barbara Gonzalez. Licha ya kumtaja Barbara, pia Manara kwenye mkutano huo mara kadhaa aliweza kumtaja mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji. Kwa mujibu wa taarifa alizopata gazeti la Champions, ni kwamba Mo ameomba baadhi ya majukumu yake kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi yafanywe na makamu wake Salim Abdalla ama try again. Mo nukuu, anasema Mo ameomba kuondoka klabuni, Mo ameomba kuondoka klabuni na kuomba baadhi ya majukumu yake kufanywa na makamu wake try again kutokana na kukamilisha vitu vyote ambavyo vinahitajika. Ameomba baadhi ya maamuzi mengi ya vikao vya bodi vifanywe na try again tofauti na yeye alivyokuwa akifanya hapo awali, huku kwa sasa Mo akiomba kuhusika mara chache kama mwenyekiti, alisema mtu wa taarifa ambaye aliweza kupiga story na gazeti hilo. Lakini pia kupitia gazeti la Champions Ijumaa limtafuta mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, alisema hawezi kuzungumzia taarifa hizo, na haya ni yale ambayo ameweza kusema. Anasema mimi siwezi kuzungumzia taarifa ambayo imewekwa mtandaoni, labda iwe imewekwa kwenye ukurasa wa klabu ya Simba, Mo au mimi. Taarifa hizo zingewekwa kwenye kurasa hizo ningezungumzia, ila kwa sasa siwezi kuzungumza juu ya mambo ya jambo hilo, alisema Mangungu. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye chaneli yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi ni vyema ukagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia Instagram account, Facebook account na YouTube tunaenda kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Masaa 24 siku 7 za wiki. Asante na niseme kwa heri.